Sasa mi sijui nani baba mtoto. By the way, hawa wanaume watatu wache wanaume, hawa wanaume watatu wache wanaume wote watatu walee mtoto. Okay? Okay babes.
Na venye yani nimekuwa yani tu nikifanya up and down.
Kila ufala gani? Mimi hizi message hadi sijui zimetoka wapi.
Up and down nimekuwa yani tu mimi hadi na unakosa hadi kutafutia hadi mokoro. Na kwa yani tu niko ni nyinyi ndio na focus na nyinyi.
Love.
Ya tu naweza niambia hakuna.
Love by the way. Love.
Hii nini yenye naona hapa hivi?
By the way, Suzy.
Hakuna. Hizi ni nini?
Ama wewe ndo mbona umefanya nini simu yangu? Hizi message zimetoka wapi by the way?
Achana cheki hakuna.
Hizi
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Kabisa.
Excuse me, hi, habari zenu?
Poa sana.
Poa.
Naweza wasalimia? Hi.
Siku hizi wenyewe mastranger wamekuwa wengi bana.
Hadi mnaogopa?
Eh.
Si ndio bana.
Okay, sawa, haina shida. By the way, mimi naitwa Suzy na leo niko kwa hii mtaa yenu. Naomba if you can subscribe to YouTube channel na mkiangalia huko mbele mtaona tuko live on TV.
Oh,
Okay.
Yes, you muangalie kazi yenye tunafanya, ikiwapendeza you subscribe, you recommend us to your best friends pia wa subscribe na tuta
Yeah.
okay.
appreciate.
Okay.
Safi, nitafanya kweli hivyo hivyo.
Mutani support.
Yeah.
Why not? Sure.
Why not sasa?
Okay, msimuangalie YouTube. At least ni make sure nimetoka na subscription hata kama ni moja.
Safi.
Si ndio?
Yeah.
Na mnakaa vizuri.
Thank you.
Thank you.
Nyinyi ni mabesti?
Ni wife.
Cool.
Oh, this is your wife.
Couples.
Oh, yes.
Yeah.
Ni mrembo.
Thank you.
So you're a couple?
I think
Yeah.
So wacha niwaambie tu ukweli. Hebu maliza kusubscribe
So umesema aje So, right.
Suzy Vibes. Hamjaiona hii sura? Na vile watu wananiambia Suzy umekuwa famous.
Really?
Tunakuonanga kwa TV. Hamjainiona? Ama wananidanganya?
Babe, kwani wewe ni ule msee wa loyalty test?
Ah, sio hiyo. Cut, cut, cut.
Mm?
So, hamjainiona?
No, zi.
Zizi.
Okay, sawa basi. So from now henceforth, mkisubscribe mtakuwa mnaniona. Maybe my friends they are lying to me. Wakiniambia, hey, Suzy, tunakuonanga hivi na hivi.
Mi kivyangu by the way sijai kuona, I think ni venye sijakuwa kwa nini sana kwa social
Oh.
Mm.
media sana.
Sawa.
Okay, umesubscribe?
Yeah.
Yeah, nimesubscribe.
Thank you so much. Na apart from that, niko kwa hii mtaa yenu, nilikuwa natafuta watu wa couple. Only two couples na nimepata wa kwanza, nimewa gift. So you guys, you are our second lucky winner of 10,000 Kenya shillings.
Hapa tuko lucky aje bana.
Oh, really?
Yes.
Tuko na uradi walai.
Hey, today was our lucky day, manze.
Imagine hivyo tu, wacha niwaambie ni juu umesubscribe. Otherwise, ilikuwa tu a small test. Na unaitwa nani? What's your name?
Oh, mimi naitwa Kish.
Ki?
Kish.
Kish.
Ama Baba Gian.
Ama Baba Gian and you, mom?
Mama Gian.
Mama Gian and Baba Gian.
Yeah.
Can you spare like 10 minutes more appreciate mwenye amesponsor hii show, tuongee, tu vibe na nyinyi alafu niweke hiyo pesa. 10 minutes only. Imagine 1 minute ni 1000, 2 minutes 2000, 10 minutes 10,000.
Na iko real ama? Ukweli ukweli ama?
Is, acha nikuonyeshe.
Yeah.
Yeah, itabidi.
Mkenya, Mkenya.
Unajua siku hizi ni wa Kenya, unajua venye mnatunini mnatupeleka.
Ah.
Tunaona hizi ni makata.
Ndio.
Walai tena.
Eh, manze.
Walai, si unaona sasa. Siwezi sasa, msiniogope.
Unajua siku hizi kumekuwa na vako mingi, watu wenyewe utapeli. Imekuwa mingi walai.
Ni mingi, lakini kwani watapeli wanakaa kama mimi?
Hadi unaogopa. Na wewe unajua kila wanakaa hadi, acha nikwambie, unacheki hadi kudunga hizi makradi.
Eh, huwezi jua.
Wanakuwa wenyewe wamevaa wanadunga kudunga, lakini
Yawa, yawa.
Mm.
utapeli imekuwa most kabisa.
Okay. Mimi yangu it's genuine, it's true.
Mhm.
Mama Jane, nimependa the fact that tumesubscribe. Ukienda nyumbani tuende uangalie watu tumezawadi watu wengi cause we want people waingie kwa kina ndoa. Si ni kweli?
Mm.
Alafu nitaweka ka mic tusonge pale mbele. Director ananiambia tuko mbali sana.
Mm.
Okay.
Sitaki tupigwe na baridi sana hapa. Baba Gian and Mama Gian, alafu tusonge pale mbele. Mlikuwa mnaenda wapi ama mnatoka wapi?
Oh, ndio tumetoka, kulikuwa na sherehe ya mwere wangu alikuwa anafanya leo.
Oh.
Ni ilikuwa baba nini baby shower ya mtoi wake.
Oh, congratulations.
Ya, sasa ndio tumetoka hivyo.
Mm.
Mnakaa vizuri. Hebu look at this. Wanakaa tu vizuri.
Thank you. Ni God manze, si ndio babe?
I hope hamja outshine watu wa baby shower tafadhali.
Azi. Unajua saa ni ile hata hao walikuwa na kamingi saa yetu. Tukasema hata sisi wacha tuende.
Oh. Mwende yao.
Si ndio? Na unajua saa tumekuwa indoors zenye
Mabeshte.
Exactly.
siku kadhaa. Yeah.
Director, tuko sawa? Anasema tusonge.
Eh,
Mnakaa vizuri.
Asante sana.
asante sana.
Sijaiwaona kwa hii area. Ama mnatokeanga hii majioni?
Ah, okay. Ni venye saa saizi ndio gedha yetu saa kuingia saa mtaa.
Oh.
Ndio saa tusigongwe na idhaa sana.
Okay.
Yeah.
Yeah, because of our son. We have a son, so eh.
Unajua saa tuko na mtoi pale hivyo.
Okay.
Taki tupate tena hii rada imekuwa chafu.
Tuko sawa hapo? Anasema tuko sawa, tusimame hapa. Alafu sasa nataka mpose, mpigwe picha, tutawatumia. You pose. Unaona vile wanakaa fiti? Eish. Eish. Iko poa. So, Mama Gian and Baba Gian, ningetaka tu kujua journey yenyu tu kidogo. How did you guys mulimeet aje? The first time kumeet.
The very first time. Okay. Tulikuwa tunapatana na Baba Gian like kwa okay, tulikuwa tunatoka like almost the same area. So tulikuwa tunapatana tu, Baba Gian ananifungia macho hapo hivyo. Na mimi nilikuwa namlenga. But then tulipatana the very first time, tulipatana nini kwa road, like kuna vile nikienda shop tulikuwa tunapatana na yeye. Lakini mi nilikuwa najua alikuwa idhaa yangu juu ameishi kunikatia.
Eish, kwani was this okay, Mama Gian, was it hard to get your like, not today, nigga. Try another day.
Of course, yeah, that should be.
Oh.
Lakini eventually nikaingia box.
You were like, ah, enough of this game. Ah, wacha tu nimkubali.
Like,
Wacha nisikie what he is offering.
Okay.
okay, mi ilikuwanga like my patana na dem ilikuwa on first sight yangu.
Eh.
Yenye tu tulipatana na yeye.
Oh.
Yani tu kumwona tu hivi nikasema, oh my God, I think hii ndio mbavu yenye nitatoa sasa.
Enyewe hii ni mbavu ina shine.
Eh?
Mwangaza inakuja hivi.
Sasa nikasemaje?
Uh-huh.
Nikasema walai sasa huyu yenyewe ndio takuwa mama watoto wangu. Lakini sasa venye nilikuwa na mvibe hivi na mpimia. Hayuko idhaa yangu, lakini naona hata yeye bado kuna vile ananidai na mimi namdai. Kumbe alikuwa idhaa kama kitu ingine na mimi, lakini anajifanya.
Lakini anajifanya.
So ile saa tukapatana hivyo. Sasa kuna time yenye tumeenda hivi, nikamwambia kuna party place fulani. Tukaenda nikampeleka ile tu, nikamwambia ni ya beshte yangu. Tukaenda tukavibe kiasi, tukabonga bonga hivi. Tukaanza kudate like 3 to 6 months hivi. Ndio
And here we are.
Here you are.
nikaanza nikamwambia tu nadai ni aje naweza kama yenyewe tuishi tu pamoja.
Yeah.
Instead ya kulipa nyumba tu, eh? Wacha
Juu
Yeah.
tu nini pamoja.
place, acha tu stay place tu moja.
Okay.
Okay, alikuwa ana hesitate lakini nikamwambia useme ati tuko young, tunaweza make it.
We can make it and we can see the fruits of we can make it.
Yeah.
Yeah.
Wacheki sasa akaniambia ni sawa, juu yenyewe nadai hata mimi tuishi kimoja aki.
Nyinyi, wacha niwaambie, nyinyi the two of you mlikuwa na hiyo connection. Ushaiona ninapatana na bavu yangu, kuna vile kuna connection, lakini kuna vile nalenga tunasema hapana, not today, si wewe, but eventually you are here.
Mm-hmm.
Since the day mseme wacha tuache kulipa nyumba mara mbili ama tuishi pamoja, imekuwa miezi na miaka ngapi?
Okay, saizi tuko kutoka
Ndio you make it officially miaka ngapi?
Since we started, uh-huh. Three.
saizi tuko 3 years.
Yep.
Yeah.
Eish, 3 years.
Juu yeah, juu junior saizi ndio ako 2 years.
Yeah.
What do you mean?
Yeah.
Yeah.
Ebu nichukue tips kutoka kwako Mama Gian. Kwani kwa kina ndoa siku hizi kukoaje? Kwa kina ndoa kwaje? Ebu tell us. 'Cause the way you're glowing, the way you have, unakaa tu vizuri, mtu hawezi sema uko kwa kina ndoa. Unajua watu waliweka kwa kina ndoa.
Mm.
You suffering.
Mm. Mm-hmm.
Not all of them they suffer.
Mm-hmm.
You can tell Mama Gian.
Mm-hmm.
Hebu niambie kama kuna changamoto unapitia.
Okay, first of all, thank you for the compliment.
You're welcome.
It's because I have a good dude beside me. Tumekuwa, of course, kuna kuanga na ups and downs. Siwezi kuambia kuna challenges, of course, tunapitianga challenges kibao, but tumelearn with time, tumelearn tu kucope nazo, like you Una learn kulive nazo. Okay, tuko na wasee sisi to advice, like whenever we feel like, yeah, we feel like, this is not going to work out, kuna wasee sisi who look up to, wanatu advice. I think hiyo ndo imekuwa. Alafu tena tukakuwa like tukakubaliana shortcomings zake nikazielewa zangu. Yeah, and basically that is it. Yeah.
Aki, wacha nikwambie, you are motivating me kuingia kwa kina ndoa.
Really?
Lakini wacha nikwambie. Ni sawa tu.
Usiwe nini, acha nikushow kitu moja. Like usiseme hivyo juu kuna wenye bado wako huko nje wanaweza sema ati marriage ni scam. Si scam.
That's what people say.
Wacha nikuambie, unaona kama mnasikizana, like venye nilikuwa na venye nilimtake ndio akuwe my wife. Unaona kuishi pamoja hivyo lazima mkuwe, yani kuna ile mna understanding juu kuna kuanga na ups and down. Kuna saa zenye unaweza pata yeye ako chini, unamconsole, unamwambia hii itaenda itakuwa fiti.
Yeah, true. Kila kitu itakuwa sawa.
Kuna saa zingine anaweza kuwa maybe mboka yake imeenda ikakuwa chini. Juu si ni wana biashara, yeye anafanya mboka yake na mimi nafanya mboka yangu.
Oh.
So unajua yeye mboka yake sometimes inaendanga chini. So unajua kama hana msee wa kumshika ataona ako lonely kabisa.
True.
Na yeye saa zenye mimi anaona niko chini, lazima kama nibongeshe.
Oh.
Yeah. So hiyo ndio inakuanga kitu inafaa.
Yeah.
Kuna kitu moja nimelearn from this couple. The fact that wanaboostiana. In case uone mwenzako ako chini, unasimama na yeye. Unapatanga mwingine anasema, okay, mi kila mtu na biashara zake, kama yako iko chini, deal with your own issues. But wewe nasikia Baba Jane ukisema, mi mboka yake ikiwa chini, I have to be there for her. Same case, you have to be there for him.
Yeah.
Unajua
Ama hii ndio siri.
lazima ikuwe hivyo juu ukikosa kushika ule mwingine, kesho mtaenda nyinyi wote mnaenda chini. So lazima umshikilie na lazima naye akushike so that mnaweza work together.
Together as one.
Yeah.
Yeah.
I guess if you work together, your love bado ina continue kuwa strong na mnapendana na hakuna mambo ya ups and down, blah blah blah.
Yeah.
At the end of the day, if this is the person you have chosen to spend the rest of your life with, twende nalo. So, Baba Jane, in the next 5 years, where do you see yourself? Miaka 5 inakuja na hii ndoa, unajiona wapi?
The next 5 years. Okay, na nataka venye hii mboka yangu itaenda ikuwe big so that hata nikikam kuongezea mtu mwingine, as in future bado ni msupport, ni kuwe na support bado biz yake, na bado nikiwa na mtoi mwingine mwenye nitaongezea second born, sijama kataka mkadem ama ka though naomba kaka mkadem,
All on God.
all on God. But nataka in the next 5 years nikuwe nimeka biz big, big.
Amen.
Juu biz yangu ni ya kuuza viatu na dresses ya makradi za madem.
Unauza makladi? Oh.
Yeah. So unacheki nataka in the next 5 years nikuwe na boutiques kama tatu nne.
And may you receive it.
Yeah.
Amen.
If you continue with this spirit, kushikilia na you and wacha nikwambie, mi napenda mwanaume mwenyewe anasema mi I have to grow together with my wife.
Maybe. Yeah.
Hakuna kumwacha nyuma.
Yeah.
Imagine vitu zinajialign tu zenyewe. Nasikia the way una appreciate your woman. It's like this lady. Ni kama ni ana, wacha niwaambie wanaume wenye mko hapo nje, be listening to your men, to your wife I mean, cause wanawake tunakuanga na kanyota fulani hapo Mungu alitupea so special. We declare it na God anasema, yeah, you say this, you're gonna do this. This guy anasema mimi in the next takuwa na boutique, me and my, don't leave your wife atuanze kutafuta watu wengine, si ndio?
Yeah.
Right.
Oh. Mama Jane, na wewe 5 years unajiona wapi?
Okay, in 5 years, of course, najiona tukiwa place poa kuliko venye tuko. And of course, venye tuko, okay, business yetu inakuanga like tuko in the same field. Lakini sasa shop yake na yangu.
Does it mean unafanya pia unauza?
Lakini mi mostly niko kwa makladi za madem. Yeah, like I'm a fashionista, more of.
Okay. You can't even tell by the way you're dressed.
I know, right?
Yeah.
Yeah, so So unajiona tukiwa tu na nini bigi, like tukiwa familia, tukiwa tu sawa, supporting our parents. And mi naaminia huyu dudo wangu, by the way. It's the love of my life. Namwaminia.
Okay.
Hey.
Mkiendelea na mapenzi kama hii, Jian, very soon you might have a small sibling. Naona, mapenzi kama ni hii, hadi unakuwa kama like a lady, unakuwa na ile ya mi nikipenda hivi ni back to back.
But then I wouldn't mind giving him another kid.
Kama mapenzi ni mi can support you.
Yeah. It's been good all along.
Si ndio? Juu kuna wengine anasema mimi mtoto kupata mtoto acha akae nyumbani alee mtoto kwanza. But nyinyi mna pro business pamoja.
Yeah.
Yeah.
Okay, oh. Sawa basi. Baba Jian, I want you to look at that camera. Can you advise a young man mwenye ako pale? Siku hizi wanaume wanaogopa ndoa. I know unajua watu kadhaa. They fear marriage, wanasema mimi I'm not ready to be a responsible dad. I'm not ready kuhost watu wenye sijui kwa nyumba yangu. What can you tell them?
Ati, as in?
As in, wewe umekaa ndoa for 3 years, si ndio?
Yeah.
Kuna mwanaume ako pale, wanaume siku hizi, I know you have a lot of friends wenye wapendi ndoa.
Yeah.
Anasema marriage is a scam, mimi siko ready to take responsibility. Unaweza waambia aje waoe ama kwanza watu wakule raha tu?
Okay, kwa mayouth wenye mabeshto wangu wenye bado hawaja get married, naweza waambia hivi, hii kitu si scam. Kuget married inakuanga kuleta life ingine, juu umepata mtu mwingine mwenye amjuani na ni mtu mwenye mtakuwa mnasapotiana. Saa zenye kuna shida ni yeye anakusupport na wewe saa zenye kuna shida na wewe unamsupport. So unaweza mwambia hivi, tafuta tafuta hiyo mbavu kwenye iko, hata wewe uko unainini sama youth kabisa.
Hapo sasa utafute mbavu mahali iko.
Yeah.
Niko.
Mama Jian, congratulations first of all.
Yes, please.
Wewe uko kwa ndoa na umesimama nayo imara.
Thank you.
Nataka uadvise msichana ako pale, ako na fear ya mimi niliona beshte yangu alifanyiwa hivi na mzee wake, the first marriage haikuenda poa, marriage sijui it's all about divorce, iko hivi na hivi. What can you tell them? Kwa kina ndoa kuko vipi?
Okay, first of all, mi naweza advise dem ako hapo hivo, hata mabeshte zangu wenye wako hapo. Wengi wao nowadays unajua unataka yule mse ako pale juu, hutaki kuanzia na msee chini. So mimi the reason as to why mi na Baba Jian tuko sawa like for those 3 years ni vile tulianzia yani akiwa down na pia mi nilikuwa down, like tumekuja tu tukiupliftiana, unacheki? So mi naweza advise tu dem ako hapo hivo. Alafu marriages hazifananangi, alafu good marriages still exist like ours. So we usiogope, sijui kuna trauma beshte yako ama mse fulani unajua alipitia, we usiogope. So just we jibelieve na ukuwe nini prayerful, by the way, because me naweza sema nimekuwa prayerful sana, ndo maana nini yetu bado iko intact. Lakini aki msiogope marriage, madem.
Marriage is a sweet thing when you get the right person.
The right person, of course, yeah.
Yeah.
Sawa. So ningetaka kujua, Baba Jian, these 3 years umekuwa pamoja you and your wife, ushaishika simu yake?
Yes. Yeah.
Ukifanya nini?
Okay, saa zingine maybe amenisaidia nipige. Yeah, only that to make a call.
Umesikia? Si kusema mtu akae na simu yake. Na mama unashikanga yake?
Nashikanga.
Kufanya nini?
Okay, nashikanga. Okay, me go through nini whatever he's been doing, whatever he's been up to. By the way, kuna wako ka something in me.
Yeah.
Lakini mi ushika, by the way.
Wewe ushika.
Yeah.
Hapo sasa. Sasa ningetaka kujua umesave aje your wife kwa simu?
Han.
Han.
Yeah.
Umesave aje your husband?
Love.
Love. Sasa for you to qualify to win a 10,000 Kenya shillings, lazima tujue if you guys, you are the right people to gift he 10,000 Kenya shillings, and if you are the right people kusikiza tujue kwa kina ndoa kuko vipi. So nitatoa simu zenu, mimi nikipata mail Seviana Han and love, you qualify to win 10,000 Kenya shillings.
Just a simple test. Mi hata siwaambii ati munionyeshe vile kwa kina ndoa kuko. No, no, no. I just want to know kama nyinyi watu naweza amini, if you guys are truthful. Kama tunaweza amini yenyewe kuna true love. It's by kucheck.
Yeah, okay.
Na usiniambie, I want to give you a last opportunity. Umemsave aje?
Love.
Umemsave aje?
Han.
Thank you. Nimewapea opportunity ngapi? Sitaki mseme Suzy, okay, ungetuambia. Kama umemsave babe, just know hiyo pesa inakutoka. Kama umsave my wife, hiyo pesa imekutoka. So mtatoa simu zenu, we confirm kama mmesaviana hivyo. Nikipata ni hivyo, then I send you the money.
Okay.
It's just that simple. Nipe simu ingine.
Okay, ndio na nimekuwa nikitumia jangu for the last like 4 months hivi. Yangu ilibonywa nikiwa mjini. Sasa ile nilikuwa kwenye shughuli, sasa nikiendea mzigo.
Oh.
Kipata tu nimechaiwa walai.
Mama Jane ni kweli anatumia hii simu?
Ni kweli for the past 4 months amekuwa akitumia hii.
Na nikachaiwa bana.
Ni sawa tu.
Yeah.
Pesa tunaekea nani? Hata mjaniambia pesa tunaekea nani?
Anyone tu.
Anyway, you have to decide. Kama mtaki.
Sinajua the head.
Niwekea yeye.
Sinajua kichwa.
Oh, so the guy.
Yeah.
Hiyo pesa mna plan kuifanyia aje? Je, imewapata tu off guard boom.
Ah, okay. Tunaweza ongezea ka stock ama tu juu hapa hivi ni kurento, tunaweza lipa keja.
Oh.
Yeah.
Okay. Good one. Yawa. Hii hata haina nini.
Nini?
Enyewe it's true. Hii haina mambo mingi. Hii kwanza nitakuwa napata mtu akona hii na mgift tu. Juu hii haina mambo mingi.
Automatically. Yeah.
But I'm so happy.
Yeah.
Congratulations. It's true. Hajamsave ati mambo Mama Jian. Unajua watu wengine wanapata amesave si ni mama, ni mama wangu, so mama yetu, and it's a good thing, si ndio?
Mtu wa kwangu.
I know.
Okay.
Hey, kuna baridi. No, it's okay, it's okay.
Well, finally, the D-Day is today. For the first time, tumemanage kupata two loyal couples. Kuna kitu sikuwa nimewaambia. Every Tuesday, you will be coming to our studio for 2 hours. You advise youth about marriage. Unajua nyinyi mkikuja kwa studio zetu with your Jian, kabibi Jian, at least people wanaweza, oh, okay, wale ni my youths. Imagine watu wanaweza pendana na ukae na mtu mmoja, si lazima kuwe na multiple people, si ndio?
Yeah.
Na watu bado wako na hiyo, bado love ni fresh. Imagine hao watu nikipata nao, I thought anakudanganya ati unajua hii barabara nafikiria vile nitaongea na MCA tuifunge ikuwe ni sisi tu tunapitia. Ana inbox, but Unfortunately at miaka 3. Okay. So every Tuesday mtakuwa mnakuja for 2 hours, you advise people about marriage.
So
So na si bure. Inakuja na kiche.
kichele bado.
Chele.
Another thing, guys, nilikuwa nimewapromise kuna watu wamekaa for 3 years. So I will look for 3 people kwa comment section wenye nita gift luku. This time round nataka to buy a boy child. Akuja kwa shop ya Baba Jian, awa support na Clad Too Smart. I will sponsor that one. Yani watu wa comment section, mwenye atakuwa wa kwanza 3 men ndio nitabaia Clad kutoka kwa Baba Jian. So nataka kwanza unipe the list how much ni sweat, ni hoodie, trouser na sneakers. Can you give me a budget? Na sasa juu siwezi bargain bibi yako akiwa nikuja nipe budget peke yake. Ma'am, next time nitatafuta wasichana, then I'm gonna gift them. Sawa? Dakika tu mbili at least nisikie hesabu.
Okay.
Aki msinigonge, mimi ni mkulima mdogo.
Sawa.
Mimi acha niwaambie, ndio nimeanza, hebu msinigonge.
Asiwezi do hivyo. Asiwezi do hivyo.
Dakika moja ma'am, sawa?
Asiwezi kunini walai.
Okay.
What's up?
So actually kuna message nimepata hapa, mi si eti ni Cladi nataka, ni vile tu singekwambia akiwa.
Yeah.
So these messages, this person amemsave kama babes, na hizi message alikuwa amezidelete. Amesema, I have been thinking about ile story nilikuwa na kushow. Gani hiyo? Ile ya threesome. Oh, what's up? Lately nimekuwa nikifeel guilty about it. Baby girl, hiyo ni upuzi umeanza cause hiyo kitu ilifanyika kitambo sana. You should focus venye Jian atagrow sawa. Taking child support from three guys sio rahisi. Cheki, I know ulienda threesome without your boyfriend's knowledge, but ufai kumwambia chochote. Sasa mi sijui nani baba mtoto by the way. Hawa wanaume watatu wache wanaume, hawa wanaume watatu wache wanaume wote watatu walee mtoto. Okay? Okay babes, thanks for the advice, but I'm afraid siku moja atajua. Until then, cheza chini. Sawa?
Umejuaje hizi mambo walai?
Hizi text alikuwa amezidelete. Nime retrieve.
Wow. Venyewe nimekuwa yenyewe nikifanya ngori kama hii.
So you can see. Okay, hizi si huyu ni huyu babes ama huyu babes ni wewe?
Zi. Ha. Cheki. Hizi ni mambo gani hizi?
Babe, rada ni gani?
Ah, cheki, hebu angalia.
Nini hizo babe?
Hebu angalia.
Akila.
Azi, hapana, hebu niambie hizi ni nini? Ah, niambie hizo ni nini?
Hizi ni nini?
Ah, cheki, niambie. Ah, zi.
Zimetoka wapi hizi shwali?
Ah, hebu niambie hizo ni nini?
Aki love, mi sijui. Mi sijui hizi zimetoka wapi by the way.
Ah, zi. Niambie hizo ni nini, kuongea tu kweli. Yaani umekuwa tu ukinifanyia hii ufala yote, surely. Na venye yani nimekuwa yani tu nikifanya up and down.
Aki love, ufala gani? Mimi hizi message hadi sijui zimetoka wapi.
Up and down nimekuwa yani tu. Mimi hadi na unakosa hadi kutafutia hadi mokoro. Na kwa yani tu niko ni nyinyi ndio na focus na nyinyi.
Love,
Surely. Alafu unanicheza hivyo.
hizi message zimetoka wapi by the way?
Yani as zi.
Sasa si unisikize kwanza.
Nakusikiza nini?
Nisikize, mi sijui sijaiona mesoka hizi kwa phone yangu.
Nakusikiza nini?
Mi sijui zimetoka wapi.
Nakusikiza? Nakusikiza nini?
Mi sijui zimetoka wapi by the way.
Zi, hapana, hii hakuna kitu unaweza niambia.
Hapana, hebu love.
Zi.
Sasa unajua sahii technology venye iko.
Ah, zi, usijaribu kuniambia.
Hebu nisikize, unajua technology venye iko.
Zi. Nini technology nini? Hizi ni kitu yenye naona. Hakuna venye tunaweza niambia.
Love, love by the way, love.
Zi, hakuna. Hii nini yenye naona hapa hivi?
By the way, Suzy.
Hakuna. Hizi ni nini?
Ama wewe ndo mbona umefanya nini simu yangu? Hizi message zimetoka wapi by the way?
Zi, achana, cheki, hakuna.
Hizi
Si ziko kwa simu yako?
Zi, ziko kwa simu yako.
message zimetoka wapi Suzy?
Si ni za simu yako?
So this was your plan all along.
Ziko kwa phone yako, ziko kwa phone yako.
Plan gani?
Zi, nakuuliza tu vizuri.
This was your plan. Sina kwambia miss, hizi message si zangu.
Nakuuliza tu vizuri. Zi, wewe mwenyewe unajua kenye unajua hapa hivi, kila kitu unaijua.
Si zangu love. Love, acha kunishautia, si zangu. Mimi sijui zimetoka wapi.
Usiniite love.
Suzy.
Umesikia? Hebu niite Kish. Umesikia? Niite Kish.
By the way, hebu love, hebu ngoja, hebu ngoja.
Niite Kish. Uniite Kish.
Acha kushout.
Sawa? Niite Kish.
Suzy, mama ule, this was your plan.
Usijaribu kuniambia
This was your
Plan gani?
anything.
plan.
Usijaribu
Plan gani? Mimi nimefanya
This was your
kuniambia anything.
nini?
Umesikia?
plan. Love, hebu nisikize please.
Nakuuliza hizi ni hizi zi.
Please.
Nimekwambia uniite Kish. Kwa hivyo hata Jian si wangu.
Aki love.
Kwa hivyo hata Jian si wangu.
Jen si mtoi wangu, si ndio?
Rada yako ni gani?
Zio achana yeye, zi.
Rada yako ni gani by the way?
Nakwambia tu achana yeye. Lakini umekuwa ukinifanyia hivyo, si ndio?
Okay, mistake yangu ni gani?
Hizi message zimetoka wapi?
Si ziko kwa simu yako?
Simu gani? Mi hakuna message kaa hizi nishaiandika mimi.
Na zi. Yaani umekuwa ukinifanyia hivyo.
So nataka kusema nini nimeandika?
Safi.
Love, cheki, cheki love, please. Love, Baba Jian. Baba Jian.
Baba Jian, nipe mic yangu. Nipe, usitupe, usitupe.
Aki Suzy.
Nimefanya nini?
Aki, this was your plan. You want to break my marriage?
Plan gani?
Marriage nimeweka nayo for 3 years, surely.
Nimebreak aje?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.